Waheshimiwa wajumbe wa bodi ya TASAC, ni kwamba bandari ya Mtwara pia inashusha mafuta kwa ajili ya kuhudumia mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Sasa kwenye ushushaji wa mafuta zinatumika zile njia za kizamani za kudip, kupima mafuta kujua kwamba mafuta haya yapo lita ngapi. Sasa kutokana na hilo, hiyo sasa kwenye kupimaji ambao ulikuwa unafanyika awali, ile inasababisha ukadiriaji, yani unakadiria kwamba sasa haya mafuta kweli yapo lita 10,000 kama ambavyo wenye meli wamesema kwamba wataleta lita 10,000. Lakini kwa sasa serikali ikaona hiyo inakuwa inaweza ikawa inaikosesha mapato na vile vile inaweza ikawa si kweli yale mafuta yanaweza yakawa kidogo au yanaweza yakawa mengi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba zijengwe flow meter kwa bandari zetu zote tatu, bandari ya Tanga, Mtwara na bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa ujenzi unaendelea na karibu asilimia 98 umekamilika. Kwa hiyo sasa tuna flow meter ambazo zitakuwa zinapima mafuta kiuhakika kwamba mafuta yatakapokuwa yanashushwa kabla hajakwenda kuhifadhiwa yatakuwa yanapita kwenye flow meter. Flow meter inaonyesha kwamba hapa mafuta yameshushwa lita kiasi gani, au kama mafuta pia yanataka kupakiwa kwenye meli yatakuwa kabla hajafika kwenye meli yanapakiwa, yanapita kwenye flow meter, itakuwa inaonyesha mafuta yamepakiwa kiasi gani kwenye meli. Kutokana na pale sasa ndio tozo za mamlaka na tozo za serikali zitakuwa zinatozwa kiuhakika na kiuhalisia zaidi, ambapo serikali anapata cha kwake kihalali na ambacho kinastahiki, na yule aloleta naye analipa ambacho anastahiki kulipa. Mradi huu ni kwa bandari tatu, bandari tatu kubwa za bahari, kwa sababu Tanzania ina bandari za bahari na bandari za maziwa. Kwa hiyo bandari tatu zote kubwa za bahari utakuta flow meter. Tena kwa bandari ya Dar es Salaam ndio utakuta mitambo mikubwa zaidi. Sisi hapa hii flow meter yetu inashusha mafuta aina mbili tu, inashusha petroli na inashusha na diesel, kwa sababu sisi Mtwara hatushushi mafuta ya taa na wala mafuta ya kula. Kwa hiyo kwa bandari ambazo zinashusha mafuta yote utakuta kuna flow meter kubwa zaidi ya hizi. Kwa hiyo hii imejengwa kwa bandari zote kubwa za Tanzania.
Kulikuwa na wizi mkubwa sana wa mafuta, kwamba mtu anasema meli hii imekuja na mafuta imebeba lita 100,000, lakini yanapakuliwa muda wa siku 7, hiyo 100,000 haijamalizika, na baada ya siku 7 pengine mpaka 15, na labda alikuwa anahusika mtu mmoja wa TRA, tena anafungua yani kwa mikono, tunasema tungesema lugha ile manually, anafunga mafuta yamekwisha bwana. Kwa hiyo mnafunga, mnaondoka, yeye mkitoka naangalia huku yuko nani, anaanza tena kufungua ili watu wapate mafuta.
Fungua.
Na ndio kwa maana mradi huu ulipingwa sana na hawa waagizaji wa mafuta. Hasa mitambo hii ni ya kisasa kiasi kwamba hii ni tamper proof, kwamba huwezi kutempa mahali popote ukasalimika nayo.
Ziko sababu mbili za msingi. Kwanza ni kuongeza efficiency, kwa maana ya kwamba muda wa meli kukaa bandarini inayokuja kuleta mafuta itakuwa ni muda mfupi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni usalama pia wa mzigo ambao unashushwa. Usalama kwa maana ya usalama wa mzigo wenyewe, lakini pia usalama commercially. Tuwe na control ya kutosha kujua kwamba mafuta yanayopitishwa ni kiasi kile kinachopitishwa na kitachajiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Ndio maana ya kuwepo kwa mradi huu. Kwa hivyo mimi nitumie nafasi kwa niaba ya bodi kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya, na hii ni asset kubwa katika asset kubwa kitaifa ambazo zinatakiwa zisimamiwe, na ndio maana Mheshimiwa Rais makusudi kabisa ametaka mradi huu uwe chini ya ofisi yake. Kwa hivyo suala la kusimamia hili, yoyote anayehusika alitazame kama moja ya sehemu muhimu za uchumi wa nchi yetu. Ndio sababu sisi kama wasimamizi wa mamlaka za bandari kwa ujumla wake, uwakala wa bandari, uwakala wa meli, tumekuja maalum ili kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea kufanyika. Mimi binafsi niseme kwa niaba ya bodi, tumefarijika kwamba 90% ya kazi hii imekwisha fanyika. Palipobakia ni mahali padogo sana. Kwa hivi tunatumia nafasi hii Kuwapongeza bandari kama wasimamizi wa chombo hiki, lakini pia tunaitumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuwa na chombo kama hiki katika bandari zetu zote kubwa. Asante sana Bwana Kijabara.